Ndio umeataka umeona?
Kapteni kwema?
Kwema kwema.
Mbona kama umepoa poa hivi? Hujafanya mazoezi ya kutosha?
Wewe umeona intensity yake hapo? Hatari na nusu.
Bala lako ni zito kweli kweli. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Ukisikia comment za mashabiki unajisikiaje?
Kila mchezaji anataka comment nzuri na kwa mashabiki kuweza kumpenda na imani najisikia faraja na najisikia vizuri mpaka sasa hivi, lakini kitu chote kwangu mimi ni kuweza kufocus katika timu yangu, kuweza kupata matokeo kila mchezo.
Inapotokea timu haijafanya vizuri, huwa unapata ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani kuweza kuzungumza na wachezaji wenzako ili wawe sawa?
Kwa sababu ninapata ugumu kwa sababu jinsi ya kukaa na kuplease kwamba mechi ile ishapita, lakini kiukweli ukipoteza mechi waga sio tunachanganyikiwa. Nadhani mpaka sometimes tunakuwa na pressure tu wote, wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi, kwa nini tumepoteza hii mechi? Lakini mechi ikishapita tunakuja mazoezini, tuangalie tulipokosea na mwalimu anaangalia anafanyia kazi, basi nadhani mechi zinazokuja inaweza kufanya vizuri zaidi.
Katika michezo 10 ambayo tayari mmeshacheza, mchezo upi ambao unaukumbuka Mwamnyeto ulikuwa ni wa jasho na damu kweli kweli?
Nasema ni mchezo wa Tabora. Mchezo wa Tabora kwamba umetuia kwamba wachezaji wengi sana ambao walikuwa na kadi, wengine walikuwa hawapo, kuchezesha wachezaji ambao hawajapata match fitness kama vile, lakini mchezo ambao ndio ulikuwa mgumu zaidi. Unaweza kupoteza kwa goli 3-1.
Na baada ya pale ni kitu gani ambacho mlizungumza sana kama wachezaji?
Tuliambiana kwamba hii ishapita, tusiwaze kwa sababu sasa wanakwenda katika national team, sisi tujiandae vizuri kwa akili na mwili. Nadhani walioenda national team wamekwenda na sisi tuliobakia tumebakia kuweza kujiandaa vizuri na imani kuweza kuwapa mashabiki wetu kile ambacho wanataka katika mechi zilizosalia.
Watu walisahau ni muda mrefu kidogo Yanga Sports Club kuweza kupoteza michezo miwili mfululizo. Baada ya kutokea hii, watu walizungumza mambo mengi sana, mashabiki kuonekana kama vile wamekata tamaa kidogo. Baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo, kama wachezaji ni kitu gani ambacho mlizungumza sana?
Tuzungumza sana ni kupoteza michezo miwili. Michezo miwili kwamba sisi kama wachezaji tumejisikia vibaya kwa sababu haijakuwa tegemezi letu. Na nilichofanya mpaka nadhani kupoteza michezo miwili ifanye mpaka mwalimu aweza kuondoka na wachezaji tumejisikia vibaya sana. Kwa hiyo sasa hivi tunajiandaa kwa kila mechi kwa sisi iweze kuwa finali na tumejiandaa akili na mwili mpaka sasa hivi.
Na mmejifunza kitu gani sasa baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo?
Na tumejifunza kwamba ligi ya safari ni ngumu. Ligi ya safari ni ngumu na sisi kama mabingwa watetezi tukua kila timu inayokuja tunaweza kupata kwa asilimia mia, sema mia, zaidi ya 1000. Lakini hilo hatutoe mchezoni, sababu tumepoteza mechi mbili, lakini tarudi tukiwa imara zaidi.
Kama mchezaji sasa binafsi, huwa unajiandaa vipi mnapokwenda kucheza mechi kubwa hususan Kariakoo Derby?
Maandalizi unavyojiandaa binafsi ni kuwa na utimamu wa mwili na utimamu wa akili, lakini mambo mengi zaidi mwalimu waga anatuonyesha katika video analysis na vitu ambavyo anafundisha uwanjani, jinsi gani tunaenda kucheza na opponent, jinsi gani ambavyo tunaweza kumkabili opponent, madhaifu yao na ubora wao. Hicho ndio kitu ambacho tunaweza kujiandaa binafsi na sema kujiweka kwa physical, kujiweka kwa mwili vizuri na akili.
Toka umeanza kucheza mpira, ni tukio gani ambalo unalikumbuka linakuumiza na ambalo linakufurahisha?
Tukio ambalo sema tukio ambalo linaniumiza ni kufungwa. Kufungwa linaniumiza na kunifurahisha tunaposhinda na tunapoongeza stage ya kwenda.
Sita, mnakwenda kucheza na Al Hilal. Mipango yenu kama wachezaji ikoje na maandalizi?
Mipango yetu sisi ni kushinda kwa sababu wamekuja mwalimu mpya na tunaenda katika game ambayo klabu bingwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna akili yetu, muangalie mwalimu anachotaka kitu gani mazoezini, na sisi tunaweza kuweza kuchukua kwa 100% anachotufundisha, tunaweza kufanya kwenye uwanja. Nadhani Al Hilal anakuja kukutana na mwalimu mpya na intensity mpya ya wachezaji ambao anataka kumuonyesha mwalimu kila alichokuwa nacho, mwalimu aweze kuwapa nafasi katika mechi inayofuata.
Una uzoefu katika ligi kuu hapa Tanzania bara. Unawashauri nini wachezaji ambao wanatamani kufika ulipofika wewe au hata zaidi yako?
Mimi nashauri kwamba ukicheza mpira maneno yapo katika mpira. Ukipatia watu wanakusifia, ukikosea watu lazima wakwambie. Kwa hiyo ukiambiwa kubali kuambiwa, usichukie, na imani ukijiwekea naye mwenyewe malengo yako uweze kufika. Naambia tu kwamba walikuwa bado hajafika wasikilize kwamba maneno amfanye mtu kwa kukatisha katika ndoto zako. Mtu ukipatia lazima mtu akusifie na atakusifia vizuri tu, na ukikosea mtu lazima atakwambia unategemea mtu atakwambia kwa njia gani. Kuna wengine atasema labda kwa matusi, wengine atasema labda chukua mazuri achukue, mabaya yaache.
Sawa, ni comment gani mbaya ambayo ulikutana nayo kwenye mtandao ukasema hii imeniumiza kweli kweli?
Ni nyingi tu, ni nyingi, lakini siwezi kwa kuzichukulia kuziweka moyoni, lakini najua kabisa mashabiki, najua kabisa labda ni mchambuzi, najua kabisa, lakini siwezi kuweka sana moyoni, na ache na msamehe tu 100%, sababu ni kitu ambacho amejisikia moyoni kwake kuweza kuongea, kwa hiyo huwezi kumkataza asiongee.
Mchezaji gani ambaye ukikutana naye huwa anakusumbua sana kwenye mechi wa timu pinzani?
Wakati mpinzani hapo mwanzo ndio kama nilivyosema ni Charles, kwa sababu jinsi wachezaji wake ni mtu ambaye saa yote hii ni Lafi ambaye sasa kaumia nadhani kwa wachezaji wake saa yote kwamba yeye mwenyewe ujiandae anaweza kukuumiza au akaumia yeye.
Charles gani?
Kwa hiyo ndio mchezaji ambaye ukutana naye kidogo wewe. Na mwingine Mbangula.
Samson Mbangula.
Yes.
Kwa sababu gani?
Jinsi wachezaji wao wapo strong, wapo fiti na saa yote anaweza kuumiza au akaumia yeye mwenyewe.
Ukiacha wewe, beki gani wakati ambaye unamkubali sana katika ligi kuu?
Wapo wengi tunakubali. Yupo Sebo, yupo Baka, yupo Chemalon, Jobu. Wengi nawakubali tu. Wapo kibao wengine huko nawakubali sana.
Ujio wa kocha mpya ndani ya kikosi cha Yanga mmepokeaje?
Tumepokea vizuri mpaka sasa hivi. Tumepokea vizuri, nadhani wachezaji wote washamuelewa kitu gani ambacho anataka. Japo kama kuja kwa siku chache tu hapa kuelekea kwenye mechi, lakini na imani tukimsikiza vizuri, tukimuelewa anachotaka, kila kitu kitakuwa rahisi kwetu sisi.
Comment yako baada ya timu ya taifa, Taifa Stars, kutinga AFCON 2025 nchini Morocco ni ipi?
Tumeweza kuqualify kwa mara pili mfululizo tuseme. Tumeweza kuqualify kitu hicho kwa taifa ki faraja kwetu sisi hapa nadhani, na tunasubiria kwetu hapa 2027.
Na kutokuitwa kwenye kikosi hiki umejisikiaje?
Hamna, ndo hii timu ya taifa, hii timu hii ni ya watu wote. Kwa hiyo mwalimu anaangalia kwa plan nini na nani, nimchague nani, nani atalifanyia kazi. Kwa hiyo kuto kuitwa mimi hapa kwamba kwa mchezaji wote kwamba kwa sababu ni timu ya taifa, mtoto anaingia, anatoka, anaingia, anatoka.